Muda mfupi baada ya kujitokeza kushiriki maandamano jijini Nairobi,
Turudi University of Nairobi.
wahadhiri hawa walikabiliana uso kwa uso na maafisa wa kuzima ghasia waliojihami na vitoza machozi, marungu na bunduki, na mara mmoja wakitakiwa kuondoka barabarani.
No procession, no demonstration.
Kwa siku ya 50 sasa, masomo katika vyuo vikuu 31 vya umma kote nchini yametatizika kutokana na mgomo wa wahadhiri na wafanyakazi katika vyuo vikuu, mgomo ambao viongozi wa miungano ya UASU na KUSU wanasisitiza hamna dalili ya kuisha.
My body language, let me read it for you. This strike is not ending soon.
Kama serikali inaona kama elimu ni ghali kwa kweli, wacha tujaribu ujinga. Matokeo yake mnayajua nyinyi, mahali tutaelekea katika nchi mnafahamu wenyewe.
Viongozi hao wakirejelea malalamiko yao dhidi ya waziri wa elimu Amina Mohamed, ambaye wanasema amekosa kuzingatia matakwa yao licha ya kuwa walitaka kukutana naye. Aidha, wanasema Amina ameonyesha utepetevu wa kuzingatia mapendekezo ya kamati ya elimu bungeni iliyomtaka kuwasilisha kiwango fulani cha fedha kwa wahadhiri wiki jana.
It has been practically impossible to consult formally or informally with the new CS Education and the new PS Education, basically because one, both officers are arrogant, pretentious, heartless, and unequal to the tasks.
Aidha, wanawalaumu makamu chansela wanaosema wameendelea kuwa vizingiti, huku wakidai baadhi yao wamekuwa wakitoa barua za kuwatisha wahadhiri bila kuzingatia mahitaji yao. Wanafunzi nao wasijue wamkimbilie nani.
Yeah, they have hired private lecturers who are managing the exams right now. Now we are wondering the credibility of the exams, the outcomes. We are wondering about it because they know regular lecturers have striked.
Na huku mgomo huu ukielekea mwezi wake wa pili sasa, wanafunzi katika vyuo vikuu 31 vya umma kote nchini wameelezea masaibu yao, wengi wakikosa kujua hatma yao, hasa baada ya wahadhiri kutangaza kuendelea na mgomo huo. Makori Ongechi, Citizen Nipashe, nikiwa katika chuo kikuu cha Nairobi.